Kwa majina naitwa Tusajigo George, nipo kidato cha 4A, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Msalala. Ninaenda kuzungumzia umuhimu wa kujengwa kwa hostel hapa katika shule yetu. Shule yetu ina hostel ya wasichana tu, imewasaidia wasichana wengi katika kijiji hichi kwa sababu kuna wasichana ambao wanatoka umbali mrefu kutoka kwao mpaka kufika shuleni, na kuna wengine ambao huwa nyumbani wanabanwa na kazi nyingi sana. Kwa hiyo kujengwa kwa hostel kumesaidia sana wanafunzi hao kusogezwa hapa shuleni. Umeongeza ufaulu kwa sababu hapa hostel tunapata muda mwingi sana wa kusoma. Wanafunzi hawana kazi nyingi za kusema kwamba waanze kutafuta kuni, sijui kutafuta maji, hamna. Hapa tunaamshwa prepo, tuna morning prepo, tuna night prepo. Hizo zimewasaidia wanafunzi wengi kuweza kujisomea na kupata muda mrefu wa kusoma.
Kwa majina naitwa Leonida Daniel, mwanafunzi wa kidato cha nne. Uwepo wa mabweni shuleni kumesaidia kuchangia kufaulu kwa wanafunzi. Zamani hakuwa na bweni, wanafunzi wengi walikuwa hawafaulu kwa sababu ya kutokuwepo na mabweni. Watu wanatembea umbali mrefu kutoka yani Bukungu kufika huku muda mrefu sana, anatumia hadi masaa 2 kufika shule. Kama wale wa Bukungu walikuwa wanakutana na changamoto, yani fisi njiani, yani majanga mengi.
Sisi wanafunzi wa hosteli tuna muda mwingi wa kutosha, kwenye masomo yetu. Kwa mfano sisi morning prep tunaamka, night prep tunaamka, tunasoma, hamna kazi zozote. Yaani tunasaidiwa sana kusoma na matroni na walimu wetu wanatukazia sana katika masomo yetu. Wanafunzi walikuwa wanatoka mbali, wanafunzi wa kike walikuwa wanatoka vijiji vya mbali, kwa mfano huko Bumanda. Mtoto wa kike anavyotaka kuja shule anakuwa ameshachelewa sana, kwa hiyo anashawishiwa na wale mabodaboda wanampa lifti, wanavyompatia lifti na anashawishika, anajiingiza katika vishawishi vibaya, kwa mfano kupata mimba, anaweza kupata hata mimba. Hiyo ndo changamoto nyingine.
Watoto wa kike kwa sasa hivi wanaishi hapa, na kuishi hapa ni kwa sababu ya ufadhili wa watu wa mgodi. Kwa mwanzoni watoto wa kike waliishi mbali, wanatoka sehemu za mbali. Kwa mfano kuna kijiji kinaitwa Bumanda, ni mbali kilomita kadhaa kutoka hapa kwenda kule. Kuna watoto wa kike wanatoka Ikangala. Kwa hiyo mwanzoni watoto wengi waliacha shule na wengine pia walipata mimba kwa sababu ya changamoto ya umbali wa shule. Lakini kwa sasa hivi tunaushukuru huu mgodi kwa sababu umetuwezesha kujenga bweni ambalo limeweza kuhifadhi watoto wa kike, kwa sasa hivi tunaishi nao hapa shuleni. Mbali na hivyo, wametusaidia kujenga bwalo, ukamilishaji wa bwalo. Mwanzo tulikuwa hatuna ukumbi. Kwa hiyo tulipata shida hata tukipata matukio mbalimbali, pia hata mitihani madarasa yalikuwa hayatoshi. Kwa hiyo tulihangaika kufanya mitihani asubuhi na jioni ili yaweze kutosha. Lakini kutokana na uwepo wa bwalo, kwa sasa hivi tunapanga wanafunzi wanakaa wanafanyia mitihani, kwa hiyo tunaweza tukawa na session mbili asubuhi na jioni.
Miradi hii tumekuwa tukiitekeleza kupitia CSR ambayo ndio tunaitoa kwa ajili ya kuendesha miradi ya kijamii, na miradi mingi iko katika nyanja ya elimu, afya pamoja na miradi ya kiuchumi. Na katika utekelezaji wa miradi hii, miradi hii inategemea sana sana na uzalishaji wetu, na kadri uzalishaji unavyozidi kuongezeka ndivyo tunatarajia pia hata utoaji wa CSR utaweza kuongezeka kuweza kuisaidia jamii. Kwa ujumla tunafanya kazi vizuri na wenzetu wa wilaya ya Nyang'hwale wanatupa ushirikiano mkubwa sana kupitia kamati ya maendeleo ya CDC ambayo ndio inaratibu miradi yote ya CSR mpaka kwenda kwenye hatua ya utekelezaji.
Tumetumia fedha za CSR kujenga mabweni ya watoto wa kike. Kama wote tunavyofahamu, watoto wa kike wana changamoto, shule zinapokuwa mbali wao wanakuwa ni waathirika wakubwa. Kwa hiyo tukatumia fedha hizi za CSR kujenga bweni la wasichana shule ya sekondari Mwingiro, bweni ambalo sasa hivi linafanya kazi vizuri, Na watoto wetu wanapata masomo na watoto wa kike wanalala pale. Lakini tofauti na bweni, tumeweza kuboresha mabwalo ya wanafunzi. Kuna bwalo liko hapa shule ya sekondari Msalala, shule kubwa, ilikuwa ina changamoto kidogo kwenye masuala ya mabwalo. Kwa hiyo tumetumia fedha za CSR kuweza kuweka miundombinu hiyo vizuri. Lakini katika sekta ya elimu, sisi kama halmashauri tulikubaliana watoto wetu, ili tuongeze hamasa ya ufaulu, kuna fedha ambayo tulikuwa tunaitumia ili kuhakikisha tunanyanyua masuala ya elimu.